SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Leo ilikuwa tujifunze somo linalosema maumivu ya kupona, lakini nikaona hata tutajifunza hilo wakati mwingine. Tutajifunza hili la leo, Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3. Kimsingi utaenda ukapitie sura yote, ila mimi nitasoma kuanzia fungu la 19 mpaka mafungu kama 6 hivi. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na uso wake, sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa, men of valor, na jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Shika hayo maneno. Akaamuru tanuru ichochewe mara 7, akaamuru watu wawafunge kamba wawatupe kwenye moto. Basi watu hao wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine. Yani mwandishi amesisitiza ujue walikuwa wamevaa. Kwa kifupi ametaja nguo zote. Kama ingekuwa leo angeanzia ndani kwenye mdogo wake na kaptula, kaptula, suruali na kadhalika. Ndio hiyo hapo. Yani amesisitiza ili ujue hawa watu walikuwa na nini? Na nguo. Maana yake hili ni jambo la msingi. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma Biblia usiwe kama unapita tu, uelewe kwamba kwa nini yani akusema tu walikuwa wamevaa, ila paka anataja na walichokuwa wamevaa. Kuna kitu kinawekwa hapo. Sikia. Yani paka akasema na mavazi yao mengine. Haya maana yake aliyotaja hayatoshi, na mengine. Ndio raha ya kusoma Biblia. Anasema basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego. Yani pale kwenye ule mlango walipokuwa wanatupiwa, ukali wa ule moto, wale waliowatupa wakafa. Sasa utajiuliza kwa nini walikuwa wanawafunga kamba. Haya, na watu hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa. Sikiliza hilo, hili ndilo la msingi, nitamalizia nalo. Wakaanguka hali wamefungwa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Walifungwa na wakaanguka kwenye tanuru wamefungwa. Kisa kikabadilika. Fungu la 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa? Yani ili ujue na kufungwa ni kwa muhimu. Hii ni mara ya tatu kunatajwa. Anasema hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akasema, ni kweli ye mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne waliofunguliwa. Narudia, anasema tazama mimi ninaona watu wangapi? Nao wamefanya nini? Alafu wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara. Na sura yake yule wa nne Ni mfano wa mwana wa miungu. Tumetupa watatu, wamekuwa wanne. Tumewatupa wamefungwa, mle ndani hawana kamba. Halafu wanatembea mle kwenye moto, hali hawana dhara. Na yule wa nne ni kama ni mwana wa kimiungu, yani ni mtoto wa kimiungu, ni mwana wa, yani anaonekana sio kana kwamba ni Mungu, anaonekana ni mwana wa miungu miungu hivi. Maana huyu alikuwa mfalme wa kipagani. Sikia. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, ambayo maaskari waliowatupa walipowatupa walifanya nini? Yeye akaisogelea, akanena akasema hivi, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu. Sasa ninakupeleka mahali. Kuna mahali nataka nikupeleke, alafu turudi kwenye fungu la 26. Fungu la, rudi tu nyuma kidogo. Alafu fungu la 10 na yes, fungu la 15. Wakati nimekata kisa haya mafungu ili tuwe na utaenda ukasome nyumbani. Huyu mfalme alisimamisha sanamu ambayo anataka watu wote waje waiabudu, na wakawaita watu wengi, nitaelezea. Sasa vijana watatu hao walikataa, wakasema mfalme, sisi hatutaiabudu. Wakati wengine wote wameinama, wale watatu wakasimama, wakaletwa kwa mfalme. Ndipo fungu la 15 anasema sasa, basi anawapa option ya pili. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, mnatakiwa kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha. Ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Sikiliza kauli hii. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono? Umesikia hiyo kauli? Anasema naye ni nani Mungu atakayewaokoa? Sasa twende fungu la 27. Anasema na maamiri 26. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuri iliyokuwa inawaka moto, akanena, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye. Haleluya. Si alikuwa anauliza ni nani, si ndio? Hapa kuna mtu alikuja kumhubiri Nebukadneza hapa katikati. Mnisaidie mnaosoma Biblia. Kuna mtu alikuja kumwambia Mungu wa mbinguni ni Mungu mwenye upendo. Kuna mtu alikuja kumhubiri? Tutaelewa. Akasema watumishi wa Mungu aliye hai. Haya, akawaambia tokeni muje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri, manaibu, maliwali, mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu wao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao. Walienda kukagua paka nywele hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, zile walizotupwa nazo. Yaani hata nguo walienda kunusa, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo, hata kidogo. Yaani kimsingi kwao kulikuwa hamna moto mle. Na maamiri, fungu la 28, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Ameanza kuhubiri mwenyewe mwenyewe. Mwenyewe amekuwa mchungaji anahubiri. Na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Jamani, Bwana asifiwe. Anahubiri yeye mwenyewe, yani hakuna aliyemtolea wito kwamba akamwelezea Mungu anatuma malaika zake, ni mfalme wa kipagani, ila ameshaelewa. Aliyetuma malaika zake, akawaokoa watumishi wake Mungu anaokoa wanaomtumaini. Sikia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Hivi Mungu wako anaweza kuheshimiwa kiasi hiki? Wewe nikuulize. Yaani mpaka mpagani yeye mwenyewe ndiye anahubiri. Anasema Mungu wa hawa ndiye ahimidiwe. Huwa anatuma malaika zake. Tulikuwa mahali fulani chuoni, tulikunguta wakati ule bado haijawa TUCASA, ilikuwa ni Thisdaso. Tulipiga maombi. Mwalimu amepanga ratiba Jumamosi. Hana, yani, na kipindi hicho hizi sijui za sasa hivi kama nyie hamna, ni chuo cha serikali. Mwalimu ndio mwisho wa yote. Tuliomba. Nikwambie kituko kilichotokea. Yule mwalimu siku ya Sabato ilipofika aliugua. Pelekwa ICU. Amezidiwa. Lilipozama ni mzima paka naye anajishangaa, anasema hivi mimi hapa nafanya nini hapa? Nitawapa visa vingine ambavyo na vingine mnavisikia sikia. Sikiliza. Na ikajulikana katika kile chuo, ukitaka kupanga ratiba ya mtihani nenda kawaone wa Sabato kwanza. Maana ratiba zote za Jumamosi tulimwambia Mungu, haiwezekani utuite sisi kuwa Waadventista tuje kusoma hapa alafu tuletee mitihani ya Jumamosi, vinginevyo haupo. Full stop. Yaani kuna saa Mungu anajua kuna watu, yani mfalme alisema waliomtumaini. Unamweka Mungu kwenye kona ambayo ni lazima akutendee. Mungu, wewe ndiye mwenye Sabato na wewe ndio umeruhusu tuje kwenye hiki chuo na unayajua maduru yake. Sasa kazi kwako. Ilikuwa ni vituko tu, ikifika Jumamosi kimbunga. Mwalimu anakuja tu siku hiyo darasani anapiga na nyie story, haya tawanyikeni. Sema vipi mmesoma nini leo? Mwalimu amepiga piga tu story akaenda bwana. Sisi tunasema yes. That's God. Sikiliza. Baada ya kuhubiri akasema hivi, akatoa tamko. Basi mimi naweka amri. Huyu sasa ni mkuu wa chuo. Mkuu wa chuo. Hivi wa Yuda ni nani? Mkapa? Alishafariki. Ni nani? Huyo sio VC. Nazungumzia kansela mwenyewe. Nani aliteuliwa wa UDOM? Huyo simfahamu. Wamebadilika badilika mno kwa wajua ni changamoto. Yaani kwa kweli mimi nitaandika tu haraka fulani niombe hata walimu wanaofundisha uraia na maarifa ya jamii wasiwe wanauliza watoto wetu waziri wa ni nani. Sasa atamtaja nani? Kila siku wanabadilika. Huyo huyo sasa anatoka anatangaza. Yaani unajua haya mafungu hata ukiyasoma tu alafu tukaomba somo limeeleweka. Akasema basi mimi ningekuwa na muda ningekwambia Nebukadneza alikuwa na mamlaka gani. Maana zamani hiyo utawala wa Babeli ndio ulikuwa utawala wa dunia nzima. Kwa hiyo anapotangaza yani kuna zile kingdoms ambazo tulikuwa tunazisoma kwenye mambo ya historia na kadhalika, sijui nini kingdom, nini kingdom, yani ni utawala wote. Kwa hiyo anaposema mimi Nebukadneza naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande.
Haleluya. Na nyumba zao zitafanywa jaa, na kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya za Babeli. Somo linasema let them see Jesus in the fire. Na wamuone Yesu katikati ya moto. Baba na Mungu wetu, hata sisi tunahitaji kukuona. Uwamwage Roho wako kwa namna mpya ili atusaidie kukuelewa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Danieli, sentensi moja ya Danieli inasema God is in control. Mungu ndiye mtawala. Hiyo ndiyo kitabu chote cha Danieli. Mungu ndiye nani? Mtawala. Katika sura ya kwanza tunakutana na vijana wanapeleka utumwani, wanapewa vyakula visivyofaa, wanakataa. Inatuambia kwamba hata ukiwa utumwani bado Mungu ni mtawala. Anawainua, anawapa, wanakuwa bora mara 10 kuliko wengine. Sura ya pili, Mungu analeta njozi ya tawala za dunia mpaka mwisho wa dunia. Anamfunulia Nebukadneza, anamwambia mwisho wa yote jiwe litapiga. Maana yake Mungu ndiye mtawala. Sura ya tatu unakuja mfalme anasimamisha sanamu, vijana wanatupwa kwenye moto, Mungu anaingia kuwaokoa. Mungu ni mtawala. Sura ya nne, mfalme Nebukadneza anachukuliwa, anapelekwa kukaa nyikani zaidi ya miaka, sura yote mpaka ukiendelea mpaka mwisho. Sura ya sita, Belshaza analeta ujinga. Ya saba, wale wanyama wanne, Mungu anaonesha yeye mtawala. 8, 9, 10, wanyama wale wawili, beberu na vyote, Mungu ni mtawala. Kwa hiyo ni kitabu ambacho is all about God is in control. Sasa tuje katika sura yetu ya tatu hapa, ambapo tunakutana na mfalme baada ya kupata njozi katika sura ya pili. Ameonyeshwa ile sanamu na akaambiwa hii sanamu inawakilisha falme, na sanamu hii ilikuwa ina madini, kichwa cha dhahabu, mikono ya fedha, viuno shaba, miguu chuma, nyayo nusu chuma nusu udongo. Akaambiwa ufalme, ile kichwa cha dhahabu kinawakilisha ufalme wa Babeli na dhahabu inawakilisha utajiri, na kweli Babeli walikuwa tajiri. Na baadaye falme zingine zitafuata, Wamedi na Waajemi, mikono ya fedha. Ndio maana kuna mikono miwili, Wamedi na Waajemi, mikono na kifua cha fedha, kiuno shaba Wayunani, miguu ya chuma yani Rumi, nyayo nusu chuma nusu udongo, Ulaya iliyogawanyika ambayo ndio tuko nayo mpaka leo. Kwa hiyo Mungu alimfunulia Nebukadneza siri. Yeye alipofunuliwa hii siri akaenda kutafuta waganga. Mungu anampa njozi, yeye anatafuta waganga. Mungu akafunga maono yake. Mpaka Danieli na wenzake walipokwenda kumuomba Mungu ndipo akayafungua. Nisikilize nikuibie siri. Maono ambayo Mungu anatoa, shetani hayawezi kuyafungua mpaka yeye mwenyewe ayafungue. Kama kuna maono ambayo Mungu amekupatia, hayo shetani hayaweki. Wenda usinielewe, ninasema hivi, shetani hawezi kuondoa kitu ambacho Mungu amekuwekea. Kwa nini? Hana uwezo wa kugusa kitu ambacho kimetoka kwenye mkono wa Mungu. Kama Mungu amekupatia baraka, kama Mungu amekupatia karama, kama Mungu amekupatia future ya maana, shetani will never lay a hand on that. Hawezi kuweka mkono, ila anachocheza nacho baada ya kufanikiwa kuingilia mwili wetu huu ukaathirika na dhambi, anachocheza nacho ni huu mwili. Ndiyo maana utakuta mtu ni mlevi, lakini anaimba sauti ya tatu imenyoka namna hii, ila ni mlevi. Ninarudia, maono ambayo amekupa Mungu, baraka iliyotoka kwa mkono wa Mungu haitakaa iondoke, shetani hawezi kuigusa. Mwenye mamlaka ya kuiondoa ni Mungu. Nisikilize kwa makini. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nimeona mateso yenu, sasa imetosha, mtatoka Misri, mnaenda wapi? Pamoja na uasi wote. Ulisikia Kanani imeondolewa? Ulisikia Mungu amesema kuna mahali alimwambia Musa, Musa, nataka niwaue wote alafu nikuchukue wewe mwenyewe ndio uende Kanani. Kanani, it was there. Ninarudia, anachokifanya Ibilisi, anacheza na huu mwili ambao tayari ana access nao.
ambao tayari ameshauingizia hali ya uovu, ambao uko inclined to sin, ambao uko kwenye mwelekeo wa dhambi. Sijui nitapata muda niwaelezee ilivyo tayari. Kwa hiyo ana uwezo wa kuingia hapo, ana uwezo wa kubonyeza vitufe fulani ili kusudi maono yako, baraka zako ziharibike, ili afikie karama Mungu aliyokupa, uwezo Mungu aliyokupa, future Mungu aliyokuwekea, anagusa mwili. Ndivyo ilikuwa kwa hawa vijana. Basi hawa vijana, sijui nitapata muda niwafundishe somo linasema namna ya kuatamia maono. Kuwa mjanja, acha kuropoka ropoka maono yako. Halo? Mimi unajua yani na mpango nikitoka hapa nikaajiri. Yani nitapambana pambana kazi hadi nikauze fuso mbili za mkaa pale zitaongeza. Pumbavu, kaa kimya. Umenielewa? Usiropoke ropoke vitu vingine, nyamaza. Mungu mwenyewe anamwambia Danieli, yafunge maono haya hata wakati utakapofanya nini? Wa mwisho. Kuna maono mengine yanatakiwa kueleweka kwa matokeo tu. Sio kila siku umeropoka, umeropoka. Psychologically tunaamini hivi. Ukikiongea kitu mara kwa mara, akili yako inahesabu already done, inafuta. Sasa wewe endelea kuropoka. Yaani ndivyo akili ya mwanadamu ilivyo. Kadri unavyoliendelea kuliongea, unaliongea, unaliongea, akili inahesabu hili limeshafanyika, inaondoa. Ndio maana unakuta mtu leo ana mpango wa kuuza mkaa, kesho ana mpango wa kwenda kulima bustani, kesho kutwa anataka kulima nyanya, mtondogo, vitunguu. Anakupangia kila siku yeye anapanga, anapanga. Ukiona naye ana mpango mwingine. Vile vyote huwa vikirudi delete. Recycle bin. Anabaki kama alivyo miaka yote. Punguza kuongea ongea. Ndipo maana niliwaambia juzi, shetani hajui unachowaza. Ukifanikiwa kuitumia hiyo mbinu, umetoboa. Ukifanikiwa kujua namna ya kuatamia kama kuku anavyoatamia mayai yake mpaka vifaranga vitoke, ndio utamsikia anatoka nje, anafanya hivi, anaruka na vifaranga vyake, na anakuwa mkali kwenye watoto wake. Yuko bize hali, anaweza akakaa siku 3 4 ameatamia, haendi kula. Ukimbeba mpaka unaisha amekuwa mwepesi. Huwa haongei na mtu, hata jogoo likienda linapigwa. Kwa nini? Yuko bize na maono yake. What about you? Wengi tumepoteza maono yetu maana yamefunguka. Sikia, Mungu akampatia njozi mfalme. Mfalme akaita waganga waje waifungue. Waganga wote wakaja. Hey, hey, piga pale ndumba na kadhalika. Maana aliwaambia hivi, sikilizeni, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika. Sasa nilichowaitia hapa, ninyi siku zote ndio waganga wangu, mnanifanyia kila kitu. Sikilizeni, ndoto nimeiota, naombeni mniambie na maana yake. Haya mfalme, tusimulie hiyo ndoto. Nimeisahau. Kwa hiyo mniambie nilichoota na maana yake. Sasa mfalme, unajua kimsingi haya mambo hayaendi hivyo mzee. Inatakiwa utusimulie, halafu sisi tufafanue. Yaani sisi mfalme unatuelewa, lakini sisi ndio tusimulie mzee. Nimesema hivi, nimesahau. Simulia ndoto, fafanua. Vinginevyo huwa mnanidanganya. Nenda kasome hiyo sura ya 3 utakuta hayo maneno. Akasema vinginevyo nyinyi huwa mnanila, huwa mnanichezea. Sasa sikilizeni. Anasema na amri ya mfalme ikawa kali. Akasema sikiliza, msipofanikiwa kuniambia mnakatakata vipande na nyumba zenu zinafanywa jaa. Sasa walikuwa wanaitwa wenye hekima na waganga na wachawi. Miongoni mwa wise men wa Babeli, ukisoma sura ya kwanza, vijana wanne wa Kiebrania, Danieli, Mishaeli, Anania na Azaria, walikuwa wamepasi mtihani wa kuwa wise men. Kwa hiyo na wao walikuwa kwenye kundi la kuuawa. Waliposikia wakamfuata Arioko, wakamwambia, mzee, sikiliza, mbona amri ya mfalme imekuwa kali namna hii bwana? Sasa hebu tupe muda sisi, mwambie mfalme aongeze kamda kidogo. Wakaenda wakaomba. Walipoenda kuomba, wakapata linki ya Mungu kufungua maono. Haleluya. Hebu nenda kamtafute Mungu akufungulie maana ya maono yako.
Nenda hakuna namna nyingine, nenda kwenye maombi. Danieli na wenzake wakaomba, Mungu akafungua. Usiku Danieli amelala, Mungu akamletea ile ndoto. Ndoto hii hapa Danieli, na maana yake ni 1 2 3. Danieli akasema, mzee, nipeleke kwa mfalme. Anapofika kwa mfalme anamwambia mfalme, hichi ulichokiota hakuna mtu yoyote anayeweza kukifafanua isipokuwa Mungu wa mbinguni. Na hii ni message kutoka kwa Mungu kuja kwako. Hehe, niambie ilikuwaje? Niambie hiyo ndoto. Uliota hivi, uliota sanamu kubwa ina kichwa cha dhahabu, mikono ya fedha na kadhalika. Maana yake ufalme wako ni kama dhahabu, maana wewe ni tajiri na Mungu amekupendelea. Baada yako wewe utakuja ufalme mwingine wenye nguvu wa Medi na Wajemi. Baada ya hao utakuja ufalme wa Yunani. Baada ya hao utakuja. Akasema, ni yenyewe Bwana. Nyinyi mlikuwa mnandanganya, haya kata vichwa hao. Danieli na wenzake akasema, mzee, tunaomba uwasamehe. Haleluya. Ndivyo mambo ya Mungu yanavyokwenda. Sasa baada ya stori hiyo ndipo tunaingia sura ya 3. Mfalme huyu tajiri ambaye anatawala dunia nzima akakaa akafikiria. Sema sasa sawa, ile njozi sasa Mungu ananiambia, kwa sababu ana hela, anajiona yeye ni kila kitu. Akasema hamna. Yeye alichofanya akatafuta sanamu kama ile aliyoota. Akasema mimi niliweka tu kichwa cha dhahabu, ina maana baada ya mimi watakuja wengine. Akatengeneza dhahabu mwili mzima, kwamba yeye ndiye atatawala milele. Alafu akaichukua akaenda akaiweka pale kwenye uwanja unaitwa uwanja wa Dura. Akasema watu wote mje kuabudu ufalme wangu. Sasa unajiuliza zile sifa, ukisoma sura ya pili anasema na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, wa Danieli na nini, huwa naziita mimi premature praises, sifa ambazo hazijakomaa ya kwenye, yani sifa ambazo zimejikita sio Mungu ni nani ila amefanya nini. Nisikilize kwa makini hapa. Epuka sana kubase kwenye what God has done, but based on who God is. Maana alivyofanya, ukikaa kwenye anavyofanya utaendelea kuviona ni vya thamani kuliko yeye. Na wengi tunang'ang'ana hapo, tuko bize na alichofanya Mungu na alivyotupa Mungu na baraka kuliko Mungu mwenyewe. Na tuna sifa ambazo hazijajengwa kwenye Mungu ni nani, ila anatufanyia nini. Ucha Mungu mwingi, Ukristo mwingi umejengwa kwenye vitu ambavyo Mungu anatupa, sio yeye ni nani. Na ndiyo maana siku tusipopewa tunamdharau, maana mahusiano yetu na yeye ni transactional relationship. Ni kama wewe na benki, ukiweka kadi unapata hela, usipokuta hela sio Mungu. Yaani akikufanyia ndiyo Mungu, akikupa ndiyo Mungu, visipotokea it's not, yani sio Mungu anymore. Ndiyo alikuwa Nebukadneza na sifa za uongo na kweli, oh aibu ni Mungu, oh na kadhalika. No, kumbe ni uongo. Hapa tu tayari anageuka, anatumia kile ambacho Mungu amempa kumuonyesha maisha yake yakoje, na huenda atengeneze maisha yake ya milele. Yeye anageuza kupata utukufu wake binafsi. Kuwa makini kutumia baraka ambazo Mungu amekupa kujipatia sifa na utukufu wako. Maana lengo la Mungu kukubariki na kukupatia baraka zake sio wewe. Lengo ni yeye ndiye apate sifa. Sifa ni chakula cha Mungu. You have no systems, even enzymes za kumeng'enya sifa. Ni chakula ambacho mwanadamu ukipewa lazima ufe. Hauna kemikali za kumeng'enyea sifa. Hizi anazo Mungu peke yake. Ndiyo maana ukitaka kumwangamiza mtu anza kumsifu. Na ukichukua tu sifa hizi imekula kwako. Acha kuchukua sifa za nani? Za Mungu. Muachie. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza akataka kuchukua za Mungu, akatengeneza sanamu akaweka. Akasema watu wote, maliwali, manaibu, mawaziri. Ukisoma vizuri utagundua hivi vyeo vyote ni vyeo ambavyo ni appointment za rais au za mfalme. Kwa hiyo wote aliowaita ni appointees wake, kwamba njooni.
Wakakusanyika wakasema, mkisikia sauti ya ngoma, santuri, zomari na namna yote ya mziki, mnatakiwa kupiga magoti kuiabudu sanamu mliyoniweka, la si hivyo mnatupwa kwenye tanuru ya moto. Yaani hii ibada ilikuwa ina namna mbili za motivation to worship. Hivi viamsha ibada, yani kilichokuwa kina motivate kwenye ibada ni mziki. Kwamba ukisikia mziki, hapa na hapa mangoma na nini na kadhalika, unaingia. Na sikilizeni niwaambie, miongoni mwa vitu ambavyo shetani anavitumia leo ni muziki. Je, wewe ibada yako inakwendaje? Nikipata muda nitawaambia kwenye somo la roho tatu za uchafu kama muda utatosha. Shetani pia anatumia muziki kwenye ibada. Kwa mfano, mfano mzuri tu, mfano mzuri kabisa. Akili yako ilivyo kimziki, elimu ya mziki ilivyo na akili yako. Hivi unajua mwanadamu ni mziki? Yaani wewe ulivyo hapo is all about music. Unavyotembea ni rhythm. Yaani tukikutafutia hata biti la unavyotembea tunalipata. Yaani wewe yani ni rhythm. Si mlisoma ile movement, tulisoma wote. Ile definition ya movement ni nini? Yaani tukikudefine maisha yako yote namna unavyotembea na kadhalika ni mziki. Sasa sikiliza, ubongo wako ulivyo. Ubongo wa mbele unahusika na voluntary, si ndio? Hapo nyuma subconscious ni nini? Involuntary actions. Sasa mapigo matatu ya mziki yakipigwa, sijui kama atapata muda ni wamegee hii. Zikipigwa kiki tatu, nyie mnaziita biti. Zile kiki, I mean nne. 1, 2, 3, 4. Iwe kwenye ibada, iwe mahali popote. Yale makiki makubwa yale. K, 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 K. 4. Conscious inafunga, inafungua subconscious. Maana yake sasa wewe unachofanya is not more voluntarily ufanye, ila ni command. Ndio maana nenda kwenye miziki kwa wanamiziki. Akishapiga akipiga akipiga, unaona sasa wote fanya hivi. Twende hivi. Kuna ambaye huwa anaacha. Nataka wote mfanye hivi, vitambaa zungusha, wote wanafanya. Maana sio wao tena, yani hana voluntarily, hawezi, tayari ameshavurugwa. Na ukichunguza hata manabii wengi leo, ili wafanye, manabii wengi wanatumia kitu kwenye counseling tunaita hypnosis. Sijui kama na nyinyi mnakisoma soma, si ndio? Kudanganya ubongo na kadhalika, wanatumia hiyo. Yani wanakuchanganya kwanza ubongo, halafu baadaye wanaanza kuongea maneno fulani hivi, wanaunganisha na kamziki fulani, wanaudanganya ubongo. Unaweza ukajikuta hata mtu aliye paralyzed anasimama anatembea. That's the power of music. Mfalme anawaambia mtakaposikia sauti hiyo. Swali la msingi ni hili, wewe ibada yako, msukumo wa ibada yako ni nini? Lakini msukumo wa pili ulikuwa ni fear, hofu. Usipoanguka hapo, kuna tanuru ya moto. Baada ya hii tunaita external. Sasa ikatengenezwa ya ndani, kwamba yale mangoma na nini ni ya nje. Sasa ikatengenezwa tena msukumo wa ndani, hofu. Na ni mimi ninajifunza, Mungu wetu hataki tumwabudu kwa hofu, ila tumwabudu kwa kicho na heshima. Maana saa hofu ikiisha, zamani wakati tunakuwa tulikuwa tunakatazwa nyumbani, nakumbuka tulikuwa tunakaa karibu na shule moja. Sasa lilikuwa likipigwa disco pale la Welcome First Year form 1 au lile la form 4, tupo. Na ni watoto wa mzee wa kanisa. Tupo tunazama. Wakawa wanatutishia nyumbani, nasema mkienda kwenye muziki, yani mkiingia mle malaika za Mungu. Mama sasa anasema unapoingia disco malaika wa Mungu anabaki nje, unaingia mwenyewe. Malaika wanakusubiri hapo nje. Lakini baadaye nikagundua ni uongo mmoja mzuri kweli. Kama malaika za Mungu angekuwa wanatuacha tunaingia wenyewe, tusingekuwa tunatoka hai. Yaani Mungu akuache sekunde moja huko hai wewe. Ila walikuwa wanatufanya tuogope hofu. Ubaya wa hofu ni kwamba siku ikiondoka, ukikaa nyumbani kwenu unaogopa kufanya vitu fulani, sasa hivi uko huru, utafanya tu. Naogopa kuzini kwa sababu baba atanikuta, siku baba akiwa hayupo, we ni mzinzi. Ninaogopa kufanya hivi kwa sababu, yani hofu ni mbaya. Usimheshimu Mungu kwa hofu. Haleluya. Usifanye kwa hofu. Hiyo ni shetani moja kwa moja.
Na hata shetani anamuogopa Mungu kwa hofu. Yaani anamheshimu Mungu kwa hofu. Na ndicho anataka sisi tumfanyie Mungu. Anataka tumuelewe Mungu kwa namna ya hofu, tumuogope. Tuone Mungu ni baba fulani amekaa anasubiri tukitenda dhambi atuadhibu. Na ndio maana jana nilisema kila dhambi unayofanya, udhaifu fulani, jaribu likija, unatafuta dhambi uliyofanya. Yaani kana kwamba Mungu anasubiri ufanye dhambi akuadhibu. Sio Mungu wetu huyo. Haleluya. Mungu asiheshimiwe kwa woga. Mtii Mungu kwa upendo. Haleluya. Mtii Mungu kwa wema. Usiende imefika Jumamosi niende wasije wakaniona. We ungebaki tu. Yaani fakta yako ni uoga. Hapana. Acha kuwa mnafiki mbele za Mungu. Halo? Nimesema tuache kuwa wanafiki mbele za nani? Mwingine unaenda kuomba Mungu Baba wa mbinguni na kadhalika. Sijui kama nitapata muda niwaambie habari ya maombi. Kwenye ombi unakuwa mnafiki. Mungu hapendi hilo, anaona moyoni umeumia. Na unasema tu Baba basi mapenzi yako yatimizwe. Na anaona moyoni, mwambie Mungu unaona yule mtu ambavyo siwezi kumsamehe. Mungu wewe unajua siwezi kumsamehe. Nisaidie kama unanisaidia nisaidie, siwezi. Maana anaona nia ya ndani. Acha kuwa mnafiki. Basi Mungu, nidhamu ya uoga. Tumekuwa wanafiki, ndio maana hata matendo ya Mungu hayadhihiriki kwa uhalisia kwenye maisha yetu. Moyo yeye anauona. Na sio kwamba kwa wewe kuomba ndio Mungu anafanya. Sikiliza nikwambie. Hivi unajua maombi hayana sehemu yoyote ya Mungu kufanya jambo kwako? Mchungaji, kwa hiyo hata tusipoomba. Sijasema hivyo. Ila ujue tu anayeomba na asiyeomba kuna tofauti. Anayeomba anapewa ziada. Usiyeomba kaa hivyo hivyo. Ila maombi yako hayana sehemu yoyote katika kumfanya Mungu akufanyie. Maombi lengo lake sio kumvutisha Mungu, ila ni kukubadilisha wewe. Maombi hayamfanyi Mungu afanye. Maombi ni yanakufanya wewe uwe na muunganiko na Mungu, umuelewe. Kama Mungu angekuwa anasubiri uombe ndio afanye, ni mara ngapi umelala usiku bila kuomba na bado umeamka mzima? Kama ni maombi ndio anafanya Mungu atulinde, ni mara ngapi unasafiri paka unafika bila? Ni mara ngapi siku nzima inapita? Kinachofanya Mungu atutendee ni kwa sababu anatupenda. Full stop. Wala hamna sijui neno la Kiebrania wala la Kiyunani sijui ni, alipo simple tu, kwa sababu anatupenda. Nebukadneza akatumia mbaraka wa Mungu kujipatia sifa na akaanzisha ibada. Vijana watatu, nafupisha kisa hiki maana muda umekwisha sana. Wakasema, wakasimama, maana wanamjua Mungu wao. Bwana asifiwe. Wakasema sisi ni Waebrania, tumetoka tunamjua Mungu wa kweli, hiyo kitu hatufanyi. Wakati watu wote wameinama, walioajiriwa na mfalme moja wanaogopa na kupoteza ajira, wakainama. Si unajua hata kwenye maombi kuna wale ambao wafumbagi macho Wakapiga hii, wakakuta kuna ndume tatu zimesimama. Sema nyie hawa hapo bwana, wale Wayahudi, wale Waebrania, wale ambao mfalme amewanani, wale walijifanya wana akili, hawa hapo. Yaani masnichi wapo mpaka kanisani. Yaani snitch ni snitch kwenye familia, ni kuanzia ngazi zote za kuna masnichi kwenye ngazi ya mtaa, ngazi ya ubalozi, ngazi ya uchumba. Yaani masnichi hawakosekani, mpaka kanisani kuna masnichi. Acha usnichi kwa jina la Yesu. Acha. Na kuna shida ni kwamba dunia ya sasa hivi wanaume nao masnichi wapo. Mwanaume mzima unakuwaje snitch? Jamaa wangu, yani haya acha basi. Unajua ni aibu mwanaume kusutwa. Alafu unasoma tiba. Mungu atusaidie sana. Wale jamaa wakasema hawa si ni wale Waebrania. Tribalism ikaanza. Wale walikuwa wanajifanya hao ndio wana akili. Subiri. Wakaenda kwa mfalme. Mfalme, kuna wale vijana watatu uliowaweka kuwa viongozi kule. Wamekataa kutii agizo lako mfalme. Wamekataa. Sasa we mfalme, yani snitch ni snitch. Anaweza kukwambia nimemkuta na wanawake 9. Unaolewa na mtu kama yule. Anakuambia nini? Jamani, unajua wana karama zao, wanajua namna ya kupanga maneno.
Mpaka unasema basi. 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 Mfalme akaambiwa waiteni. Wakaenda wakaletwa. Hawa. Enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, hamkusikia? Sasa sikilizeni. Ninaamuru tena wapige upya. Mkisikia pigeni magoti. Nikajifunza jambo lingine hapa. Kumbe siku zote unaposimama kuwa mwaminifu, shetani huwa hakomei hapo, analeta second chance. If you are not compromising, analeta second chance ya ili ucompromise tena. Ndivyo alivyo. Hawa vijana wamesimama kuwa waaminifu, shetani akaleta second chance. Inawezekana hamkusikia ngoma vizuri. Sasa mtakaposikia tena mnatakiwa kusujudu. Ndipo vijana wakamwambia mzee, hatuna haja ya kukujibu katika hili. Usiendelee kuongea. Yaani hili hatuna haja ya sisi kubishana na wewe. Yaani hapa mzee tusibishane, inaeleweka. Hatutapigia magoti hiyo ndude yako. Na Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na huo moto. Yaani wakatoa majibu kwa sehemu zote mbili, kwenye ibada na kwenye msukumo aliokuwa ameuweka wa ibada. Yaani mfalme, sikiliza, hii ibada yako hatufanyi, na misukumo yako yote ya ibada haitatufanya sisi tuanguke hapa, na Mungu wetu atatuokoa na hii. Kauli ya pili ni ngumu. Wakasema la, asipotuokoa na tuangamie katika huo moto. Wanamwambia mfalme hivi, mfalme sikia, hatuna haja ya kujibiza. Inapofika swala la Mungu hapo tusiongee. Una haja ya kunishawishi. Linapofika Mungu amesema, huna haja ya kunikonvinsi. Inapofika amri za Mungu usihangaike kunishawishi shawishi. Nitamtumikia Mungu wangu. La, na niangamie nikiwa mwaminifu. Maana kuna fungu linasema ina thamani maiti ya mcha Mungu wangu. Ina thamani. Na ndio maana Yusufu anawaambia wana wa Israeli, Bwana atawaijia, chukueni maiti yangu mwende nayo nchi ya Kanaani. Ina thamani, maana imebeba historia. Sikia, maandiko yanasema hasira zikampanda Nebukadneza na uso wake ukambadilika. Nuru ndogo ya Ellen White inasema mapepo, roho chafu zikamjaa Nebukadneza, uso wake ukachafuka. Wakamwambia, moto huu Mungu atatuokoa, na hata asipotuokoa na tuangamie, ila maiti zetu zitaitwa waaminifu. Bwana asifiwe. Yaani hii ndio inaitwa uwe mwaminifu mpaka nini? Mpaka hapa walikuwa wamemweka Mungu kwenye kona ambayo ni lazima waokoe. Walikuwa wamemwelewa Mungu kwamba Mungu ana uwezo wa kuokoa. Hata asipotuokoa sio kwamba hana huo uwezo, amependa, acha tuangamie. Ndio ilikuwa maana yao kwamba nitamheshimu Mungu hata asiponipatia nilichoomba, sio kwamba hawezi, bado atabaki kuwa nani? Full stop. Na hivi ndivyo Mungu anavyotaka tumuelewe. Basi mfalme akakasirika, akaita maskari wake akawaambia, chochea moto mara saba. Wamesema Mungu wao anaweza kuwaokoa na huu. Sasa turn up the fire. Nikajifunza jambo lingine hapa. Kumbe kadri unavyokuwa mwaminifu, shetani anachofanya ni turn up the fire. Amekuwa mwaminifu kwenye ili, turn up the fire. Kadri unavyokuwa mwaminifu kwenye jambo moja, do not relax and sit down. Hakikisha unapanda kiwango kingine cha kiroho, maana jaribu linalokuja it is 7 times. Wengi tunatumia uzoefu wa yaliyopita. Mungu alifanya hivi, hapo ni hivi. Usijue linalokuja ni kubwa zaidi ya hilo. Ninarudia tena, kazi ya shetani unapokuwa mwaminifu kama hili, turn up the fire. Nenda kamuulize Ayubu, kadri alivyokuwa anakuwa mwaminifu, turn up the fire. Uwa watoto, uwa hiki, marafiki wamsumbue na kadhalika, mpaka akapimwa katika kiwango cha juu. Baadaye ilipochochewa tanuru mara saba, mfalme akasema funga kamba, tupa kwenye moto.
Wakachukuliwa kwenye moto. Wale maaskari waliowatupa moto ule nje ya tanuru pale, wale waliowatupa wakaanguka wakafa. Nikajiuliza, kwa nini waliwafunga kamba sasa kama moto ulikuwa mkali kiasi hicho? Kwa nini wawafunge kamba? Wakatupwa kwenye moto. Ndipo nikaelewa kitu ambacho wahubiri wengi kwenye kisa hiki huwa tunakiacha na kukisahau. Natamani nikusaidie leo ukijue. Mara nyingi tunapotupwa kwenye moto huwa tunatupwa tukiwa tumefungwa. Nasikiliza, walipotupwa kwenye moto, baadaye mfalme anapoangalia anaona watu wanne, sio watatu tena. Nikajua na kujifunza jambo hili, kumbe ninapokuwa kwenye moto na nikiwa nimemtegemea Mungu, watu huwa wanamuona Yesu. Hawahitaji kuhubiriwa. Sikilizeni, kuna saa nyingine hatuhitaji kumhubiri mtu, kumwambia ukweli ni 1 2 3, anahitaji yeye mwenyewe aone. Wakati anahitaji kuona matendo, atamuona Yesu. Wakati tuko kwenye crisis za mambo ya dini, za mambo ya kadhalika, na mambo ya fedha, mambo ya mahusiano, anapoona una changamoto hiyo lakini bado umemshikilia Mungu, anamuona Yesu katikati ya moto. Acha watu wamuone Yesu unapopita kwenye moto. Hapa huhitaji kuhubiri, hakuna aliyemhubiri Nebukadneza. Yeye mwenyewe alisimama akasema, tulitupa watatu, mbona wako wanne? Na yule wanne sio wa kawaida. Hebu watu washuhudie roho yako na maono yako katikati ya moto, waseme huyu, maono haya sio ya kawaida, kuna mwana wa miungu yuko ndani yake. Sikia, ndipo mfalme akasema tokeni nje. Anawaona wanatembea. Nikajifunza somo hili, pamoja na moto wote ule kuchochewa, hawa watu wakatupwa kwenye tanuru wamefungwa. Ule moto ulikomea kuteketeza kamba peke yake. Halo. Kumbe ule moto ulikuwa ni kwa ajili ya kuteketeza kamba. Mara nyingi tunapotupwa kwenye matanuru ya moto, kuna kamba zimetufunga. We are born inclined to sin. Tumezaliwa katika mwelekeo wa dhambi. Kuna saa Mungu anapotuingiza kwenye majaribu, kuna kamba huwa zimetufunga, usengenyaji, uongo, kuna dhambi zimetufunga. Anaporuhusu jaribu fulani lipite, anataka kuondoa hizi kamba ili tutakapotoka. Na bahati nzuri tunapoingia kwenye moto tuna yeye. Na tunapotoka katika huo moto, kamba ndizo zilizoungua. Ashukuriwe Mungu kwamba moto sio wa kukuangamiza wewe. Majaribu yanapokuja sio ya kukuua wewe, ila kuna impurities ambazo Mungu anahitaji azitoe ili ufit to your destiny. Bas, ndilo lengo la Mungu. Shetani kupitia Nebukadneza alikuwa anataka kutumia ule moto kuwaangamiza hawa vijana, lakini Mungu anautumia moto to set them free. Hujanielewa? Kile ambacho shetani anakileta kukumaliza ndicho ambacho Mungu atakitumia kukuweka huru. Ndicho ambacho Mungu, yani wale watu ambao ni maadui zako ndio ambao wanakufanyia vibaya na kadhalika, ni nani, ni walimu na kadhalika, hao ndio Mungu atakaowatumia kukufanya uwe bora. Niliwahi kupata historia hii wakati nafuatilia kisa cha Nelson Mandela, Papa Madiba. Wakati anakwenda jela kulikuwa kuna prosecutor. Hivi prosecutor kwa Kiswahili ni nani? Whatever, prosecutor, yani Mwendesha mashtaka? Sijui, whatever, prosecutor. Ali mzungu akasema huyu mtu anatakiwa anyongwe. Kwa aliyoyafanya anatakiwa anyongwe. Anasisitiza. Mandela akaenda gerezani miaka yote ambayo tunaifahamu. Siku Mandela anatoka, baada ya muda mchache akagombea, akawa rais na anataka kuapishwa. Akasema kabla ya kuniapisha subirieni, kuna mtu aliyeniambia ninyongwe. Je, huyu mtu bado yuko hai? Akasema ndiyo yuko hai, naomba aje aniapishe. Tena wakamwambia bahati nzuri ameshakuwa jaji, naomba yule mtu aje aniapishe. Yule aliyesema huyu auawe ndiye aliyemwapisha Mandela kuingia Ikulu. Bwana asifiwe. Mungu atatumia njia ambayo shetani amekusudia ikuangushe kukuweka huru na kukurejesha sehemu ya juu. Atageuza hao watu kuwa stepping stone.
Atageuza kuwa steps za kukupandisha wewe. Mtegemee Mungu, usimuache. Wewe ifike saa useme tu, Mungu ninayemtumikia anaweza kuniokoa, hata kama akikaa kimya nitaendelea kuwa mwaminifu. Sasa siku moja nilikuwa na mshiriki wangu, lilitokea tatizo la moto. Nikawa namuuliza maswali, namna gani mnashughulika na moto? Akaniambia njia mojawapo ya kuzuia mioto mikubwa inayowaka kwenye mapori, misitu, akasema njia mojawapo ni kuweka kitu kinaitwa fire line au fireway. Maana yake nini? Anasema yani kwa mfano kama moto mkubwa umewaka na unakwenda unatekeleza, sisi tunachofanya huwa tunawahi mbele, tunafika tunawasha moto mwingine. Moto ukifika pale ambapo moto mwingine umewaka unazimika. Kwa nini? Akasema kanuni ya moto huwa haiteketezi kitu kilichoungua. Hujanielewa? Hawa vijana kwa kauli hii kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa na hata asipotuokoa sisi tuko tayari kuangamia, tayari walikuwa wameshaungua. Kwa hiyo walipoingia kwenye moto, moto ulikosa cha kuchoma. Haleluya. Ifike saa uweke fire line. Bwana asifiwe. Ili ni Mungu ikabidi tu ashuke. Ukisoma kitabu kimoja kinaitwa In Heavenly Places cha Ellen White, kinaniambia wakati wale vijana wamekaa pale, baada ya lile tamko kwamba mfalme, hatuisujudu sanamu yako, hatutafanya mapenzi yako, na tuangamie hata katika huo moto, na Mungu wetu anaweza kutuokoa, na asipotuokoa tuko tayari kuangamia. Baada ya kauli hii, walipochora fire line, mbinguni kikakaa kikao cha dharura. Anasema mjumbe wa Mungu, ndipo malaika wanaotamani kumhudumia mwanadamu wakaja, wanasema, Baba nitume, ninaenda kufanya kazi ile. Mama White akatumia lugha ya kibinadamu, anasema wakauliza, hey, wewe utatumia dakika ngapi? Anasema mimi nitatumia dakika moja, niko pale kwenye kile kitanuru cha moto. Walipoangalia wakakuta vijana wanafungwa kamba, wakasema utachelewa dakika moja, utakuta wameteketea. Ndipo akatokea malaika wenye mabawa manne, hawa wanaitwa maserafi. Wakasema mimi kwa spidi yangu ni 1, 2, 3, 4, niko hapo. Wakasema hao hapo wanarushwa mpaka 4 watakuwa wamekufa. Ndipo anakuja malaika mwingine, huyu anaitwa kerubimu, mwenye mabawa sita, kasi ya umeme. Akasema 1, 2, niko kwenye tanuru. Haleluya, haleluya. Hujaelewa. Akasema wamesharushwa, na wanashangaa mbona hawateketei. Ndipo sauti ikatokea kwenye tanuru ya Kristo mwenyewe, anasema mimi tayari nimo humu. Haleluya. Kumbe tunapotupwa kwenye moto hatuko peke yetu, tayari Kristo alishatangulia. Haleluya. Ndiyo maana utapita kwenye changamoto haufi, utapita bado uko hai, utateseka lakini bado unaishi, maana yeye alishatangulia kwenye tanuru la moto. Mtumaini yeye. And let them see Jesus in the fire. Let them see Jesus in the fire. Wangapi wanasema ninahitaji kumuona Yesu katika moto wangu? Simama pamoja na mimi. Wimbo namba 131. Namtegemea Mungu ni wapo, umo balani na baharini, yeye wa mbinguni anilinda, Baba wa mbinguni anilinda. Na mwamini Mungu anitunza milimani au
Baharini,
moyo
wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda.
aulinda, Baba wa mbinguni Ubeti wa tatu, tunduni mwa simba. Tunduni mwa simba na mwamini, Vita ama gerezani, motoni na furikoni, Baba wa mbinguni anilinda, na mwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Ubeti wa pili, la waridi alinawirisha, la waridi alinawirisha, na huyo tai juu angani, nami kweli ananilinda, Baba wa mbinguni anilinda, na mwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Unajua, ninahitaji kutoa wito wa pekee. Ninajua huenda kuna wale watu wanaotamani ubatizo, huenda nisiseme wanaohitaji kubatiza njoo hapa mbele, ila umeona moyoni mwako kwa kweli kuna mahali nilitumia vibaya karama aliyonipa Mungu, uwezo alionipa Mungu, nikawa kama Nebukadneza au whatever, nilifanya kitu fulani, nilipita kwenye moto fulani, nikadhani na kuogopa ule moto kwamba utaniteketeza, ila nimegundua kumbe niliingia dhambini bure, nilivunja amri ya Mungu bure. Kumbe moto haukukusudiwa kuniangamiza mimi, ulikusudia kuondoa kamba zilizonifunga. Impurities within my precious soul, impurities that surrounded my faith, impurities that make my faith and belief in Jesus Christ and God be in vain, impurities in my mind, impurities in my decisions. I thought that Jesus neglected me, but I was wrong. Now I've come to realize that those fires, those furnaces which I was being thrown in, it was not intended to destroy me. It was just to destroy the chain that broke me. Ilikuwa ni kwa ajili ya kamba zilizonifunga. Maana mwisho wa yote vijana wanatoka kwenye ile tanuru wakiwa hawana kamba, na mpaka wanaenda kufanya, they did a sniff test, wakawanusa. Maandiko yanasema hata harufu ya moto hawakuwa nayo. Why? Because God will never allow you to look like the way you were into that problem. Mungu hawezi kuruhusu uonekane kana kwamba uliwahi kuugua. Mungu hawezi kuruhusu uonekane kana kwamba uliwahi kuteswa na kuishi kwa mama wa kambo. Mungu hawezi kuruhusu uonekane. He will never allow that. Hata kama unapitia moto sasa hivi, the days are come. Kuna siku, some days to come, hata ruhusu uonekane ndio uliokuwa unanyanyasika hapa, ndio uliokuwa umeteswa. The days will come, days will come ambapo utapewa mahusiano ambayo hautaonekana uliwahi kuwa cheated, hautaonekana uliwahi kuchezewa. The day will come you will march out of the fiery furnace. Utatoka na hautaonekana kama yule. Mimi ni shahidi.
Na nina mashahidi wako hapa ambao ukiwaangalia hauwezi ukajua wazazi wake wote walishafariki. Hauwezi ukajua alisota muda fulani bila kula akisoma advance. Hauwezi kujua huyu aliwahi kutelekezwa na kuteseka kwa mama wa kambo. We ukimwangalia you will never know, maana Mungu hataruhusu uonekane kwamba ulipitia kwenye moto. That's the God I love. Huyu ndiye Mungu ninayempenda. Sikia, kuna mahali unahitaji kufanya mapatano upya na Mungu, anza kuongea naye katika moyo wako. Kuna mahali ulimwambia Mungu kwa upumbavu, uliona ni kana kwamba amekuacha. Inamisha kichwa chako, anza kuongea na Mungu. Mwambie Mungu mahali ambapo ulipishana naye, mahali ambapo hata kwa dakika moja ulijenga mashaka na kufanya asiingilie kati na kuonekana. Binadamu leo wanahitaji kumwona Mungu hata katika moto. Hubiri la Yesu kuonekana kwenye moto halikuwa na maneno bali ni vitendo. Huenda walimu katika chuo hiki wanahitaji kumwona Yesu katika moto. Huenda wazazi wanahitaji kumwona Yesu katika moto unaopitia. Huenda ndugu zako wanahitaji kumwona. Acha Yesu aonekane. Mwambie shetani, sikiliza shetani, sina haja ya kubishana na wewe juu ya zinaa. Mungu ninayemtumikia atanitendea, na hata kama asiponitendea basi na nife. Usibishane na shetani, usifanye bargaining kwenye amri na maneno aliyosema Mungu. Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, leo tena umenena na sisi. Kuna maono uliotupatia katika maisha yetu, tumeyatumia kinyume na mapenzi yako. Ulitupatia the gift of influence, karama ya mvuto, that gives. Karama nyingi umetupa, akili, uzuri, wema, lakini matokeo yake tumemeja kwenye hivyo ulivyotupa na kukuacha wewe. Leo tunakuja utusamehe Baba yetu. Halafu Mungu, wewe unaona hapa tuko ugenini, tuko Babeli, tuko katika uwanda wa Dura, sehemu ambapo shetani anasimamisha mambo yake na wengi wanamwabudu. Sisi tunajisalimisha kwako. Hatuko tayari kuabudu shetani na sanamu anazosimamisha. Saa itafika atatumia mawakala wa kibinadamu kama alivyomtumia Nebukadneza kutaka ibada yetu na heshima yetu iende kwake. Kuna saa atatumia hofu, kwa watakaoshindwa kufanya hivi nitafanya hivi. Kuna saa watoto wako watatishiwa na wewe utaruhusu, ili imani zao zipimwe na kuondolewa mashaka yaliyozunguka mioyo yao. Maana unataka uwapatie uzoefu wa kutokuwa na mashaka na wewe, ili mengine yatakayowatokea huko mbele, wenda wakiwa ni madaktari, manesi, wataalamu, wakiwa katika vyumba vya upasuaji, wakiwa katika vyumba vya wagonjwa, wakiwa katika mahali ambapo umewaandalia, wakisimama na imani hiyo, wewe utatenda mambo makubwa kupitia wao. Hivyo unawaandaa. Ninajua kuna watu hapa Mungu wanapitia hali ngumu ya kifedha, wako kwenye tanuru la moto. Ninajua kuna watu wanapitia tanuru la moto wa elimu, hawaelewi itakuwaje. Wanapitia kwenye tanuru la moto wa mahusiano, moto wa kila aina ya moto. Mungu, wewe ambaye ulisema macho yako ni mwali wa moto, ulipoingia katika ule moto, moto haukuwa na madhara. Ninakuomba ingia katika matanuru ya kila mmoja wetu na uzime mioto yote, ila moto wako tu ukawake katika mioyo yetu, ili tuendelee kukupenda na kukutumaini. Tusamee pale tulipotia shaka, tusamee pale tulipokubali kumpigia goti shetani hata kidogo kwa hofu. Mungu wetu tuhurumie, tupatie imani. Lakini kuna matukio huenda hata ndani ya chuo hiki, ndani ya koleji hii, ambayo wewe ndiye unatakiwa kuonekana kwenye moto. Tafadhali onekana. Asante Mungu kwa kusikia maombi yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.